Ambia mtazamaji wa Lokoma TV, mambo ni mengi siku ya leo, wasanii wanaendelea kumiminika hapa, lakini pembeni yangu namuona mwanamuziki wa Injili anaitwa Edson Mwasabwite. Ngoja nipige naye story kidogo, ni siku nyingi sana, tumuulize hapa kwenye tukio la leo imekuwaje. Edson Mwasabwite, umewahi sana katika tukio siku ya leo.
Kwa kweli siku zote napenda kuwahi sana. Napenda sana kuwahi.
Okay, tukio la leo lina umuhimu gani wewe katika karia yako ya muziki?
Tukio la leo lina umuhimu mkubwa sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa kipindi ambacho mama amekaa kwenye uongozi. Kuna vitu vingi, vingi sana na vizuri mno ambavyo wasanii, kwa sisi watumishi wa Mungu au waimbaji wa muziki wa Injili, kuna vitu vingi ambavyo tumeviona tunakwenda kufaidika tofauti na nani zingine. Wale waliotangulia walijitahidi, lakini mama imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ninaamini leo ni kitu ambacho kuwepo hapa ni kitu ambacho ninafurahia, lakini pia nitaendelea kujifunza vitu vingi sana.
Okay. Kwa msiyemjua Edson Mwasabwite ni mwanamuziki wa Injili ambaye alitamba na nyimbo ambayo kama inaenda ni kwa neema, eh? Ni nyimbo ambayo ilisumbua sana, ambayo ilipendwa mpaka sasa hivi
Ema. Kwa baba, umecheki viewers zake ilivyokuwa milioni 10.
milioni 10.
Milioni 10.
Na of course ni nyimbo ambayo ilipendwa kwa madhehebu yote, Wakristo, Waislamu.
Yaani sio tu madhehebu, yani kwa dini zote. Sasa nikienda kwa Waislamu huwa ninafurahia zaidi kwa sababu wanavyoipokea. Yaani inakuwa na nguvu kubwa sana. Yaani unafurahia. Kwa nashukuru Mungu kwamba ilipata neema kwa watu wa kila dini, kwa sababu hakuna mtu ambaye hakutoka mbali. Na uzuri wake neema ipo kwa Wakristo, ipo kwa Waislamu pia. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wa aina mbalimbali na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Kwa kumalizia tu nikuache uenjoy na tukio la leo. Kwanza kwa nini kulikuwa kuna video mbili?
Video ya kwanza nilifanya tu kwa sababu ilitokea, lakini nikaja kugundua wimbo umekuwa mkubwa kuliko ile video. Nimekuja kufanya video ya pili, lakini bado ninaona sijautendea haki ule wimbo kulingana na jinsi watu wanaopenda. Lakini pia imekuwa shida kwa sababu kuna baadhi ya television haziwezi zikaplay kutokana na ule ubora. Kwa sasa hivi kitu ambacho nataka nifanye, na ufanyia video mpya. Na ufanyia video mpya kabisa. Na sasa hivi itakuwa nzuri zaidi.
Na nikupe siri tu kwamba siku maybe ilikuwa mpya, inawezekana ulitoa muda mrefu, lakini wakati unatoa muziki kipindi cha nyuma siku ya kuperform uliperform katika ukumbi wa, ilikuwa ni harusi, uliperform Mbezi, ndio siku ya kwanza mimi nakuona na nikaupenda sana.
Wow, kwa ninaongea na mtu ambaye ni shabiki wa wimbo.
Yeah, ni shabiki wa wimbo na nilifanikiwa kusikiliza kabla hujautoa hata video au hujaenda mjini kiasi.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kukutana na mtu ambaye aliniona kipindi kile. Unaonaje kati ya kipindi kile na sasa hivi?
Ni nyimbo nzuri sana. Lakini kwa kumalizia, kwa nini mwanamuziki wa Injili katika hatuwaonagi katika sehemu kama hizi? Na wewe leo nini kimekuvuta mpaka ukaja hapa?
Nadhani siku hii ya leo sio kitu ambacho tunakifanya kwa kwamba leo, yani ni kitu ambacho kinamhusu kila mtu. Wamejaribu kuchukua watu tofauti tofauti kwa sababu rais ni wa kila mtu. Na hasa ukiangalia tukio lenyewe linamhusu kila mtu. Mama ongea na mwanae. Unaona? Sasa nadhani kwa upande wa gospel ni kuelewa, ingawa pia kuna maeneo ambayo huwezi ukaniona. Umeona? Huwezi ukaniona, lakini sisi sio wapinzani wa rais, tunamuombea kila siku. Sisi sio wapinzani wa serikali, tunaiombea kila siku kabisa, na sisi ni Watanzania. Kwa tunaishi na watu tofauti tofauti, wengine tuko pamoja kwenye nyumba, tunaishi nao, kitu kama hiki hakina shida kabisa.
Okay, asante kwa time yako na nikutakie shughuli njema na mwendelezo mzima wa siku ya leo.
Mimi ninashukuru sana pia kwa uwepo wako, nimefurahi kuona.
Asante sana. Asante.